Ishike, unataka kuolewa, kabla itakaswe kanisani, ni kutembea kwenu wiki moja, kwenu mahali umezaliwa. Kwenu ni wapi?
Amen.
Limuru hapo kwenu nienda nihakikishe kuna watu. Hautanidanganya ati boma yenu sio hii. Nitahakikisha nimetafuta watu wanafanana na wewe. Najua mama yako ama baba yako mnafanana. Nikae huko wiki moja afadhali nikoboe kanyumba pale. Nichunguze wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Mzee pia nichunguze. Yeye ni na?
Nani?
Kabla kutakashia washirika. Nimeifanya harusi kubwa sana ambayo ilikuwa na ujinga mwingi sana. Nilifanya harusi kubwa bila kufikiria, bila mawazo mazuri. Although nilifanya kazi yangu, Wakaro ni mshuhuda. Kwa uwanja ya Kizito pale. Mwenye tulifanya harusi yake, tulipofanya Saturday, hiyo Sunday ikaisha, hii ingine tukidhani anarudi kanisani hakurudi. Mimi mzaa sitakagi na mimi siwezi chokesa kanisa bure. Haleluya.
Amen.
Siwaambie hiyo neighbor jiangalie sana.
Jiangalie sana.
Na uangalie boma yako. Na jambo mzuri ni ya kwamba mtu ambaye anajua boma yake imeianguka mahali, akaiacha imelala kama gari imewekwa kwa mtaro, atuite tukaamshe. Tell your neighbor tutaamusha sisi.
Tutaamsha.
Na hata kama ilianguka 20 years, tutaenda na kilini. Atuletee watu. Unaona hapa karibu na hii kanisa kuna gari zinalainishwa. Katika ulimwengu wa roho pia hiyo kazi inafanyangwa. Tunaamusha, tunalaini. Na usiniambie mzee wako alikuwa kwa na gari.
Alainisha.
Kaburi utanionyesha. Na utaniletea ma certificate ya death certificate. Utaniletea? Aki utaniletea. Otherwise uko na watoto hapa tuwili, watoto tu, naona uko na watoto wawili watatu. Walijileta duniani. Uliza hiyo neighbor walijileta.
Walijileta.
Watoto wako secondary, watoto wako kazi, watoto wakubwa wa Eriki. Eni utaniambia ni wanani? Kama walijileta kama Yesu, tutaendelea na mambo. Lakini kama kuna mtu anaitanishwa na wao, au kupende usipende, kuna baba mahali tunafaa tumuendee. Haleluya. Usiye hiyo neighbor, boma yako iko namna gani? Na wewe Emmanuel, ukisikia kuchoswa na mzee kabisa na uamue kumtorokea, humutaki na unataka kuzidi kuendelea na Emmanuel, ni stay unmarried. Hakuna kupatiwa mzee wa pili. Labda uende kwa wale wa pastor wa Kora na Conman. Niĩ ndũkũwengeza na bahasa ndĩ mbia nyingĩ mũno. Tara ũcio ũngĩ niĩ ndĩ mũtongu mũno. Nona atare Reverend Njoroge hana thĩna we. Nona atana kũhĩngĩcwo na mbia.
Hapana.
Ah, nitatuĩria sana, nitaangalia na nitatembea sana bila wewe kujua natembea. Mamu aboi. Tutaige tura ina mbui tamenyete kwanyu mũciĩ. Mwalimu. Tarumia mwalimu biũ. Ni no mwende biũ no mũhoyagĩre. Kwanja mwalimu ndũngĩona mũthuri ũngĩ mũrũngaru ta ũcio. Aragia gĩthũngũ. He talks English. Hallelujah.
Amen.
Uliza your neighbor kunaendaga namna gani maishani mwake. Aya, hii kanisa kuna watu wameiniacha sababu hiyo jambo. Kuna watu nimeikuwa nao washirika na sio mmoja, wameiniacha sababu ya hiyo mambo. Hata wengine unasikia mtu ametafuta mtu anataka kufanya harusi na ako na bwana na terera mwihoko. Kwani wewe uko na shetani na gani ndani yako? Ni mchungaji mgani atakupigiza magoti hapa achukulie online bibi ya mtu mwingine, bwana ya mtu mwingine, wakishikanizwa? Sio mchungaji lazima awe na shida. Mungu anasema kitabu ya Luka 19 verse 10, hapa munielewe. 19 verse 10. Kama ni kuninyoka na kuniua, uniue na hiyo maandiko. Yesu Kristo mzee mzima alikuja with one purpose, kutafuta na kuokoa chochote kimeipotea.
Potea.
Sasa kwa nini hakusema alikuja ndio watu wawapate mabibi wengine na mabwana wengine na makazi zingine? Alikuja kutafuta.
Kutafuta.
Atero nipa elewa hiyo mambo.
Elewa hiyo mambo.
Amsalimie mwambie elewa hiyo mambo.
Elewa hiyo mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 19 verse 10. Hii maandiko usomage hata wewe mwenyewe usomeage watu. Na Luka 19 verse 10 inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu na Yesu Kristo alikuja, he came in this world kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa nini wachungaji wengi wameisha na Mungu amewakataa? Ni sababu ndio mchungaji ajulikane ni mchungaji na apewe ministry kubwa na iende the whole world. Test kubwa ni ya boma. Test kubwa ni ya kifamilia. Kwa hivyo mambo ya kifamilia ni lazima tuwe wachungaji, hata yeye ambao utatumwa mahali, mtu akisikia ataenda akuache sababu umesema hataolewa tena ama hataoa, aende. Otherwise asikuombese sana.
Sana.
Tena nipa elewa hivyo.
Elewa hiyo.
Ukisikia boma inapotea, irudishe pamoja. Ukisikia boma imeianguka ama imeifilisishwa na shetani, Hakikisha umeitafuta, umeiona. Mungu hubless mtu sana, anabariki zaidi. Otherwise ukiamua ni kuolewa tena, uelewe ya kwamba umeanza process ya ukaha. Hiyo ni ukahaba. Marko 10. Listen here, Marko 10. Nge hivyo sababu ya Mungu na Marko 10. Marko 10, I think 10:12. Is it 10:12? 10. I think 10:12. Basi alichokiunganisha Mungu, alichokiunganisha, ila ni harusi ilifanywa ama watu walipatana wakaoana, alichokiunganisha Jehova. Na haswa hii ni mambo ya ndoa, sio mambo na kazi, biashara zenu zikianguka zinaanguka. Alichokiunganisha Mungu, hii ni mambo na ndoa. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mimi boma yako ikiharibika sikuwa unapokuja kwangu na kuulizaga uko na bwana lakini tuliachana. Mimi nakwambia ngoja tuombe mrudiane. Siwezi jaribu ama moka huko mena tumuru tuke menyitĩrĩire cindwe no kenyitĩra gathuri kene na hau gũtangĩconoka. Your brother angĩnyitĩrwo kana your sister wake na we. Na kama uko hapa uko na kamzeka wenyewe ama uko na bibi wenyewe mahali, leo usilale na amani. Mũrĩo nginya nĩ ciũra ũtige mũndũ wene. Iria ciakorire Firauni. Mama yenyewe asidi akilie uko na mzee kake. Aliye sababu ya kukosa sapa na maisha kuwa magumu. Hata wachungaji wako hivyo wamejaa kwingine na tunawajua. Na kuna watu wanaenda huduma kule. Jamani, dunia lazima uelewe. Unakuta mtu boma ya mchungaji imeanguka, ako na kabibi. Hata wachungaji wa mama ambao ni wamama kama hawa, mzee wao kama anakunywa pombe, unafaa kuhakikisha hajakufa ameokoka. Kuna wachungaji ambao wakifika level hizo ambao unasikia wanavaa kajo, wanazigeuza wanaombea mabwana zao ati wakufe ni masubua. Guy ni masubu ati ndio aoe tena. Finally haoi kijana, haolewi na kijana, anawida kabwana kawenyewe anaoa. Anakachukua. Najua wale wamama huwezi wapeleka huwezi wapeleka nyumbani kwao wako. Wale wazee hawapelekagwi, wale mama pastor, hasa watu wanashika kawaseka wenyewe wanafinya. Angalia na anakanyaganya kwa mabibi. My friend, nimesikia kuna watu wanavaa kajo vibaya. Kazi yao ni kuhakikisha ya kwamba wamenyang'anya mabwana, mabibi, mabwana. Na nimekwambia haswa na pande fulani. Sema hivyo, hebu fanya mkono wako hivyo. Area hiyo jihadhari hiyo tunaelekeza. Be very careful. Mahali tulikuwa open here siku fulani na Revival. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu ako na bwana ya wenyewe na bado ati anawekelea watu mikono anaombea. Shindwe in the name of Bwana asifiwe.
Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani tumepotea? Bwana Yesu asifiwe. Ni Marko tena ha. Tulikuwa wapi servant? Eh? Okay, iko hapa. Nani nasema basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitengani. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Walichanganyikiwa hata wao wenyewe. Leo sio nĩ gũtukanangĩrwo gũkũ.
Tukanangĩra.
Ĩno kanitha tukanĩtie andũ aingĩ nĩguo gũthiaga gũkũ. Haleluya.
Amen.
Maana inasema ya kwamba kamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini, anapiga umara. Leo nipa elewa hivyo na umeze hiyo.
Ongeza na umeme.
Mbinguni utaona mashida. Mbinguni mimi nataka kuondokea moto, siwezi kuchomeka. Lazima niue agagi. Leo tena nipa tunaua agagi.
Tunaua.
Simsalimie mwambie tunaua agagi sisi.
Tunaua.
Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema hivi. Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema hivi. Hiyo ni maandiko ya Kiboma nasoma. Ndio yeyote hapa ameiolewa, amejikuta kwa boma ya mtu mwingine akazaa watoto wakatoroka. Sasa ni ila arudi, na kama ni shida kurudi haiwezekani, ni kustay unmarried in this life.
Unmarried.
Wakorintho wa kwanza 7:10. Mimi nasoma maandiko. Inasema hivi 7:10. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, waliokwisha kuoana. We ulioa siku moja, ulikwisha kuoana, mlikwisha kuoana na mkapata boma. Wala hapa si mimi, ti Njoroge. Niĩ Ngai nĩndeoga niĩ ti ndĩroiga. Ila Bwana hane mwathani, mke asiachane na mumewe. Lakini Ikiwa ameachana naye na akae asiolewe. Me I'm reading this Biblia. Na okorwo Biblia ĩno nĩ ibuku rĩtangĩtakĩrĩ rĩa bata tũtikaribuate mamũrĩ tũrĩte. Ngona mũndũ agĩte gũkũ huduma kũnjũria kĩũria aramenya nĩ kĩũrimũ. Mũthuri wakwa nĩ ũcio na wĩna ciana igĩrĩ njĩke atĩa? Uliza your neighbor, mchungaji afanye nini?
Mchungaji afanye nini?
Mimi niko na my sister aliolewa akatupwa, ako nyumbani. Na mpaka wa leo nilimwambia Joki, either rudi kwa Kimani, bwana yake anaitwa Kimani, ama ustay unmarried. Kuolewa tena utafanya ukahaba Joki, utaenda jehanamu. Na mũthenya ũcio nĩaceraga kũu, utamenya gũtirĩ andũ matiganaga. Huyo mzee wa my sister anarudiki huko. Bwana namuonaga huko angalia anarudiki huko. Rujere mabikira to reke mũndũ ũroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ero yo nipa elewa hivyo.
Elewa hivyo.
Na ningĩ we na hii kanisa imetoka wengi na sababu hii mahubiri imetoka wengi. Ona ndũrĩ muohe ngũigua Njoroge nĩ akuoha biũ. No igue wanahika tongĩhika rĩngĩ. Imano indũ kamba. Otherwise niĩ ndũkũnjimba. Mimi huwezi nichimba. Tena ni haiwezekani. Hebu salimia kwa mwambie haiwezekani. Huwezi nichimba chimba mimi. Oh, niĩ ndingĩtĩkĩra ũcimbe maguta makwa. Ngai atakĩũmbĩte andũ atatũ thĩ ĩno. Mungu aliumba watu eh? Bwana asifiwe. Okay. Lakini ikiwa ameachana naye akae asiole.
Asiolewe.
Emmanuel yote hakuna kanisa inafaa kufanya ati hii ukarabati hapa. Everywhere. Ni kuwanyang'anya barua mara moja. Barua ya kanisa. I'm the founder of this church. Maana nasema akae asiolewe au apatane na mumewe tena asokio kwa mudhu. Kwa hivyo ukitamani mzee na utamani bibi na mambo kama hayo, ni uganishwe na aliye wako. Maana nasema na tena mume asiache mke. Ũguo mwena kũu bara andũ aci kanitha ĩno to nĩ mwoine mũno acirika. Ũngĩigua mũndũ ũrakwĩra ndeto ta ici ũmwĩre ne ta ndigithĩ. Ta ndigithĩ nĩ mwaĩ nyina ũrĩa tondũ niĩ ndeto ici nĩ cinditũhĩire onani. Ni maneno ni maci. Waerikire ke ndeto ingĩ ũkandiraga nacio nani. Wona mũndũ ũrakũria ĩkarĩ mũno ahike rĩngĩ. Mwĩre ca kekũhothete kĩ kekũhotha kĩ. Na haswa wale watu ambao wanakuaga na hiyo shida ya kuja kutaka kuolewa ama kuoa tena, ni wao shida, ni wao walifanya kuanguke. Mungu analeteaga mtu mgonjwa. Mchungaji kama mimi naleteaga wagonjwa. Wenye shida nitoe shida niwaweke uzuri. Ukiona mtu kwa hii kanisa anataka kuolewa tena na alikuwa ameolewa na Kimani, anataka kuolewa na Njuguna, enda guthukia Njuguna. Nĩ kĩndũ thĩna nĩkĩo ndĩrareherwo thondeke. No twĩ gũkũ twĩna itambaya ici na nguo ũngĩtua mũndũ gĩthĩna. Huwezi jua mtu kishida. Taguo kĩrĩngĩ mũndũ wĩtĩte mũrũme ngui ũtukũ haha ndũngĩtua. Na mũthige. Na caitani. Haha mũndũ ũrumanĩte. Ha. Kama Mungu anaweza kuja tu atupee failo ya watu wenye wamelala ama hii wiki yote hapa. Haha mũndũ nginya onokorwo hata kama hujaitana na mdomo kuna wengine wameitana roho. Eni nginya ũkaiga na gĩthũngũ na ngoro. Ngai hiki kiko hapa tu just for the sake. Tayari wanipa chuka hiyo kamu chuka hiyo mzee uko na yeye.
Chunga mzee
Hiyo ni dhahabu kubwa. No ngenda gũthiĩ kwĩ mĩkora ya hunjia rĩ. Mĩkora kuna mikora ya wahunjia hata kwa televisheni wako. Mikora ya hunjia eni. Niramenya kuna kabasa utaleta ukishikanishwa. Niĩ ndirĩ na bata na mbaca ciaku. Oh, I have a lot of money. Ona iria mũkĩigĩte bengi ngĩenda kũruta igĩkĩruta niĩ iria muoyaga nĩ cianyu. Ngĩkĩgio nĩ ngiri 20. Ayo ũhiki ũkũnyitithania ũkũheo mbia cigana nĩ mũna mbaca kĩ ngiri inya na merĩ kana 2200. Weri. Mungu wakati wa kufanya maharusi atatuambia wakati umefi. Si ni kama ordination haijafika kwa hii kanisa? Hapana. Tena wanaiba twende pole pole wakati mwingine.
Pole pole.
Msalimie mwambie hivyo. Haleluya. Na sitaki uniambie laini ilisema. Ukisikia laini inasema uoe tena iko na udaimono. Hata kama iko Emmanuel niletewe tukuze daimono utaona ikipiga duru ikienda. Si ni laini ilisema aje? Hii sio laini natumia. Na hata ilisema na Kikuyu. Ndio sababu nikakataa huu Kikuyu na Kiswahili. Tini huyo gani? Kuja kanitha no iguthomeka. Eni. Haleluya. Leo ya neighbor utachunga mtu wako sana.
Utachunga mtu wako sana.
Hey, msalimie wewe mwambie utachunga mtu wako sana.
Utachunga mtu wako, utachunga Bwana vizuri. Niwe kumenya mathuri na bata mwi Emmanuel. Yo watungatĩtwo ũkoria kana nĩwe. Wewe ũkĩna ngoma njũru mũno ũkorwo nĩ watungatĩtwo kwanja. Kama ulikuwa umehudumiwa hivyo ukauliza bwana yako kama ndiye bwana, you come here quickly. Tena ũramũgianire. Na ataragũteithia. Ũgũteithio nĩ Ngai ti mũthuri guo. Utasaidiwa na Jehova, sio mzee wako. Na kanisa inahubiriwa hivi sio nyingi. Ĩno nĩ ya Ngai no ũrehaga ashirika. Ni yeye analeta na amesekuwa akisema itaenea. Lakini sitaki enea na nikikaigwa hapa, nikisikia kwa hii laini hapa mtu wa mshikai kanisa anakuja kuuliza kama anaweza olewa tena, mzee huyu ndiye wangu, iko na watoto watatu na yeye, tutakosana sana. Na ni wahikire wa Eric ũngĩorire wĩ mũirĩtu. Mwathani niwe. Na uende mlimani siku 7 maombi. Mungu akuja kwa karo ina leo. Watoto wako uombe mpaka boma zao zisimame. Unasikia wakaro? Mpaka boma zao wacha kuwatafutia kazi. Watoto wako walilia hapa juzi sana. Siku ya Christmas. Kumbe msichana wako alienda ng'ambo ni wakaro, msichana wako ima akipata shida kule. Alienda huniambii anaambia pastor nchi ya nchi. Ngiri ũnjethere ya kũhera. Kabla mwezi wa pili tarehe 15 ngiri wĩkĩre mbaca tũmagana merĩ twĩrĩ twĩrĩ. Ndũngĩnjĩra agĩthiĩ nĩ ũrĩa gũthiĩ gũthũkũma egũtũmĩra indo nyingĩ wa karo. Rĩu nĩkĩ atũtũmĩire so far?
Niĩ anjĩrire nĩ mwaririe nake.
Now usoke warafu wanyongwe na huko na wanaenda kunyonywa na manyoka na kulala na mbwa. Mũirĩtu ũcio wa gũkũ hana ngui yo to makomanire yo mahanana. Airport ni mahali kwa kuenda bila mtu kusema jameni. Ati ni kujivine muje ukijoha. Oh! Sasa mnajua kuna washirika wa hii kanisa sasa wako Uganda kazi. Sasa kuna washirika wa hii kanisa wako Uganda. Nimewafuga. Sasa hii wa coordinator muoni ako kazi Kariuki. Kuna mshirika wa hii kanisa ako Sudan. Kuna wengine ambao hivi karibuni wanapanda ndege waende London na kwingine. Undu irie kuiguira wiru ndeithike naki. Ndarahoyanĩra ndĩrĩ o haha ngĩingataga ngoma. Wewe cia ndingĩingatire Wambui. Nani akwambia sina uwezo wa kusimama kwa hii pulpiti muda wote?
Nao.
Haleluya. Tena nyumba tuangalie mambo sana.
Angalia mambo sana.
Hey, msalimie mwambie tuangalie mambo sana. Na wenda tugie ndugu umenyerere muciĩ waku. Gathee kau ũhoe kagaruruke. Kawa kamuzee karevi kanakuja kamejikojolea, hiyo ni dhahabu. Nikini kabaya simutaki ni takataka. Takataka imekupea watoto watatu. Na ciana icio kwanja ikamuhana biũ mũthuri ũcio. Na ni takataka ni uko na toto tunamfanana. Na no ikimwe tu takoretwe wira. Ni atu unajua shida ya mama siku mbili tu mzee kukosa rĩu nĩ mwaka. Mami ndiruta ndirateithio. Wakũigua iga tũmenagĩrwo kĩma. Thikũ ici tu. Ĩ ndarĩ hakiri. Ĩ ndikũhe mũndũrũme irio aikarĩte thĩ. Ai.
Tigaga reke ũndũ kũiganĩra.
Kwanza wenye ambao there is God in here. Jesus came. Mungu alikuja, Yesu Kristo mwenyewe akamtuma. Maandiko yanasema Yesu alitumwa kuja kutafuta na kuokoa chochote kilipotea. Emmanuel kazi yake. Nyinyi mnakumbuka kuna msichana tuliuliza hapa Tanzania. Na msichana huyu alinifurahisha ya kwamba alikuja hapa with wholehearted akiwa anataka boma yake irudi. Bibi bwana yake alikuwa ameoa mabibi wengine wawili, akatuambia tuombe waondoke. Na ako ready kurudi. Wako ikare thĩ kanitha ĩno. Simama juu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ready kurudi. Na tukaomba. Ule msichana alilala siku mbili akiomba na lugha. Mungu akasikia maombi yake, akarudi Tanzania. Na wale mabibi wenye walikuwa wameolewa na ule bwana wakatupwa, wakapigwa mateke hawajaiona. Sababu alitamani boma yake irudi, hata kama alichapwa, aliona mabaya, alitamani.
Amen.
Rĩu we ndũratamani, ũrenda ũngĩ ũthũkie. Unajua boma kama haijafikisha miaka 8 we ujui. Wako hii ndumerage. Wako ena miaka we mũciĩ wako ena miaka igana?
Tũgĩtigana arĩ na twarĩ na about 13 years.
Ini hii ni boma chekechea chekechea. Kuna wazazi wengine hapa niliwaambia nisikie msichana wako ameolewa mahali, hata kama alikuwa shule akaona ni vyema aolewe, nisikie ukimwendea.
Kama ni kusoma asomee kwa kina kijana. Kumwendea. Hata kama uko cheo gani kanisani unashuka. Kazi ya Mungu sio kusabaratiza, ni kuokoa. Kama kuna shida, kuna ubaya, eni. Na ndigaga ũguo atĩ ndinde ngĩgũthaitha. Ndũgĩkorwo wĩna gĩtĩ gũkũ kanitha atĩ ũcoke mwarĩguo mũciĩ wake nĩũhĩtanire, ũwĩre mwarĩguo. Nĩgetha ũke na hau twanjie gũcambia kanitha. Atakuja na hapo umunyang'anye mwenyewe, kunyana gatoto atiure. Utakaa na wewe wiki mbili tu. Mwili ni ule u.
Ule ule.
Waanza kuchafua kanisa maeria zote. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndati ũguo nĩ Njoroge nĩ ũũ.
Amen.
I'm guarding Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Ilitoka kifoni. Na ilitoka kwa shida. Na ninataka isaidie watu we.
Wengi.
Ah, tena niba jihadhari kutoka leo. Ah, msalimie mwambie jihadhari kutoka leo. Haleluya. Na nimekwambia mzee wako kama utataka mzee hapa duniani mikononi mwa Njoroge ni urudi kwako. Na kama alioa na uone shida kurudi, utuwe naye haha wĩtĩkĩre hĩndĩ ĩmwe. Utamaliza tu miaka 7, niite harusi yako hapa watu shikanizwe na Yesu mwenyewe. Yesu akĩrĩ mũthuri. Mũndũrũme okĩrĩte arũme othe. Ina wada. Kaina baba ni, hebu imba hiyo wimbo kidogo.
Gũtirĩ ũngĩ Jesũ
Hana tawe mũndũrũme okĩrĩte arũme othe.
mũndũrũme okĩrĩte arũme othe, agĩrĩire wendo na wega mũingĩ, na tha itagathira nginya mũico.
Nyene. Nĩ mũthuri wa arĩa marema athuri a gũkũ thĩ. Ũcio mũhani na nĩ nina mĩaka ĩyo to thirũrĩko hau. Miaka sa.
Saba.
Ni nitaitana, ni mimi nitaitana na ute watu wenu. Ninataka washuhudie. Na mtawekana pete ushangae. Nigetha ũrĩ divorce wone ũrĩa Jesu akoe mũru. No ũthiĩ ũcie kũmũ divorce atĩ ndũramuona na maitho ma mwĩrĩ. Ni mubaya. Miaka sa. Na inakuwaga tamu, inakuwaga tamu. Emmanuel kuna wakati inakuja hii mambo ifunguliwe. Sai bado mama boy. Sai bado ũngĩmwagia mũndũ ika ena kairĩtu onete na mathĩna mena mo. Na Mungu akona timeline mzuri. Kairĩtu ka miaka 24 23 rĩ gagĩtigĩtie ngiri 3. Kena haraka ciake. Kĩhiko kĩ kai. Ndũmere wakũi. Watu wenye wanapatana na hapa wanapendana sasa hivi wajui ndoa ni kusema nini. Wanadhani ndoa ni hiyo mambo wanafikiria. Pah! Wagithii tukihikania tutionaga tũgacemania na mathĩna. Na nĩ hona rabu. Na mwathani akaiga nĩwe wa kũhe. Huwayo we niko na ye turera nyuma niko na watatu watoto sahi no ndĩrenda ngĩrigwo bara ingĩhire. Tondũ nacio ciana ti atumia othe maragĩcienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dunia lazima ung'ang'ane. Wa Eric niĩ twana nĩ njũĩ nĩtuonie. Twana. Ah! Ndio sababu hata kanisa nataka kuzaa watoto wengi sana wa kikanisa. Miaka inakuja watakuwa wanakuja na helikopta kuniangalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yo.
Amen. Yote.
Ulize hiyo niba kama kuna kitu amerani hiyo muda. Nĩgetha ciũria ingĩ mũgĩkorwo mũkĩũria na kũu tondũ nĩkũhote kĩũria ndagũcokeria rĩu. Rĩu niĩ ndĩkĩte rainũka magũrũ rĩmwe. Oh, niĩ ndĩrarandaranda magũrũ bara. Gũkũringwo. Angoi. Ah, siku hizi ni ngumu sana unikute ati mahali nikitembea miguu sijui. Oh. Oko kuhunjia kiu. Wethane na borithi nginya cia thĩ rĩu. Namba 2. Ũkorwo gwaku tene mũciĩ. Ndũkarĩe indo cia andũ othe rĩu tondũ kĩhunjio kĩu ũraigua nĩ kĩarũra. Haleluya, usikule we kuna maji iko hapa, si unaona hii maji? Wewe unasema ndugu zako wasikuliwi jahe. Whatever. Unaona hii maji? Hii maji unaona hapa? Si unaona haijafunguliwa, iko na muda mrefu hapa ndani. Hii maji unaona? Iko na muda mrefu na Mungu amenikataza kuikunywa. Hii unaona hapa. Unaponikaribia na hautuko roho moja, mambo yako ni gumu iwezekane. Unaponikaribia ni servant wewe na hatuko roho moja. Una kimguu kimoja nje Emmanuel, kingine kiko ndani. Hata unipee nini nitakuachia. Mungu atasema no, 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 no. I have a design. Mungu ameikataa kabisa. Eric, ogo ni Emmanuel, ni Emmanuel. Ukenja mathabu mangĩ ta